Kuhakikisha kuwa haki inatendeka na Zanzibar inapata mwakilishi ambaye anasimama kama mtetezi wa chama cha michezo Zanzibar. Nashukuru sana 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 kilichofanyika hapa. Yoyote ambaye kura haikutosha hana hofu kama kweli kura yangu haikutosha. Lakini kwa kipekee niwapongeze wagombea waliogombea nafasi hizi. Wameonyesha ukomavu mkubwa wa kidemokrasia, lakini wanaonyesha pia kuwa wako tayari kuendelea na yale ambayo wamejipangia kwa huyu ambaye kura zake zimetosha. Sina shaka wala sina hofu, na nimefurahi sana wakati wanajinadi hapa, kumbe kila mmoja tunasema ni very unique, ana uwezo ambao kwa pamoja sasa uwezo huu, nyote mlikuwa na nafasi sawa ya kuwa mwenyekiti wa hichi kiti cha ZFF, lakini lazima kwenye wanne mmoja akasimama huyu. Sasa zile uniqueness zetu sasa tukaziunganishe, tuunganishe nguvu moja. Katika swala hili naomba nirudie kitu kimoja. Lazima tuungane kwa sababu nature ya hili tunalosimamia ni teamwork. Hakuna mtu peke yake anafanikiwa katika hili. Ni lazima sote tuungane. Kwa hiyo kama tulikuwa na kampeni za chini kwa chini, yule wa Suleiman, yule wa Haji, yule wa Abdul Qadir, sasa basi, sasa tunasimamia soka, hatusimamii tena Abdul hapa. Abdul tunasema hii ni icon tu. Huyu anawasilisha hii nafasi kwa sababu lazima iwe ni jina la mtu, lakini tunachotaka ni soka Zanzibar ing'ae katika kanda ya Afrika Mashariki, kanda ya Afrika ya Kati, Afrika na duniani kote kwa ujumla. Naomba hii iwe ndio dhamira yetu sote, ambao kura zimetosha hazikutosha, lakini na wajumbe tunasema isokongwe haivushi. Hapa naona wajumbe wote mashallah, yani mumekwiva kwenye uzoefu katika hili jambo, na haya maamuzi tuliyofanya ni ya kwetu. Tushirikiane naye huyu kijana, tumpe mwongozo, tumpe experience ili afanikishe, lakini tujue kwa hatumfanikishi yeye, tunaifanikishia Zanzibar. Ikiwa tuna nia ya dhati, maamuzi tumeyafanya kwa uwazi kabisa, watu wote wameona. Tuungane sasa kuona tunasoka mbele. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo.
Si ndwele.
Hii ni neema imekuja jamani, tuitumie. Baada ya kusema hayo machache, naomba nichukue fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa kunivumilia na kuja hapa. Nimejialika mwenyewe, mimi sikualikwa kuwa mgeni kwenye hili, ambapo nifungue uondoke, lakini mkanivumilia nikaendelea kuwepo. Niwashukuru sana kwa hilo. Na lengo langu na mimi nikitaka kuona jinsi gani zoezi litaenda, kwa sababu mie baba yangu alikuwa mwenyekiti wa ZFFA Pemba katika miaka 90. Mzee nane alipo naona akaona sura damu haikupotea, akaniuliza wewe baba yako marehemu Mzee Mohamed? Nikamwambia ehe. Kwa hiyo mimi najua pia hizi figisu za mwenyekiti, kwa sababu babangu mwenyewe nilikuwa nazisikia kutoka kwake. Baada ya kusema hayo machache, nitangaze rasmi tumeahirisha mkutano huu. Niwatakie majukumu mema inshallah, na tuonane mara nyingine.